Tunafika hapa kanisani kwenye kanisa ambapo mchungaji Joseph Bundala amejinyonga, ambapo inaelezwa amejinyonga kwenye ofisi yake, na hapa ndipo kwenye hii ofisi yake tunaelezwa hivyo, na tunafika hapa, na hapa pia ndipo kwenye kanisa lake pia. Huyu alikuwa ni askofu mkuu wa makanisa ya Methodisti. Mimi naitwa Richard Ngaila. Hapa ndipo kwenye kanisa na ofisi ambayo inaelezwa mchungaji mkuu wa makanisa ya Methodisti, mchungaji Joseph Bundala, inaelezwa amejinyonga hapa, na hili ndilo kanisa lenyewe, mtazamaji wa Global TV, na hapa ndipo ambapo ibada zinafanyika kwa sababu hili ni kanisa na ofisi ni hizi hapa, ambapo inaelezwa amekutwa amejinyonga siku ya tarehe 16. Ofisi hapa ni ipi? Hii hapa ndipo ambapo amekutwa amejinyonga. Maana hii ndio ofisi ambapo mchungaji mkuu wa makanisa haya ya Methodisti, kimsingi yeye ni askofu mkuu wa makanisa haya ya Methodisti, mchungaji Joseph Bundala, ambapo amekutwa hapa amejinyonga, na inaelezwa sababu ni madeni, ndivyo ambavyo inaelezwa. Sasa Global TV tumefika hapa kutokea Dar es Salaam, na tutafika pia mpaka msibani ambapo ndiko msiba uliko, na pengine huko watazungumza waumini na wadau mbalimbali, watasema wameishi vipi na askofu, maisha yalikuwaje na askofu, na hiki kinachoelezwa pengine ni cha kweli ama la, kwa sababu inaelezwa kuwa amejinyonga kutumia waya. Sasa tutaangalia pia hilo, na pengine jeshi la polisi na lenyewe litazungumza kutolea ufafanuzi. Hii ndiyo ofisi ambayo amejinyonga, amekutwa amejinyonga askofu mkuu wa makanisa ya Methodisti Joseph Bundala, ambapo chanzo kinaelezwa kuwa ni madeni ambayo yamekuwa yakimkabili, na tukio hilo lilitokea tarehe 16. Mimi naitwa Richard Ngaila, niko na Hashim Roy, tupo hapa Dodoma kwenye kanisa hili, na tuna kimsingi tukuonyeshe tu kanisa lipo barabarani kabisa hapa, na sisi tunakuonyesha ikiwa sababu kubwa inaelezwa kuwa ni madeni na hapa ni Meriwa jijini Dodoma. Kanisa ndilo hili, kanisa ndilo hili, hili ndilo kanisa, mtazamaji wa Global TV, kanisa ambalo amekuwa akiliongoza askofu mkuu wa makanisa haya ya Methodisti, Askofu Joseph Bundala, ambapo amekutwa amejinyonga ofisini kwake, na inaelezwa sababu ni madeni, na tukio hilo lilitokea tarehe 16. Pengine tuingie kanisani kwake, mtazamaji wa Global TV, hapa ndipo kanisani, kanisa ambalo amekuwa akiliongoza askofu mkuu wa makanisa ya Methodisti, namzungumzia Joseph Bundala ambaye hivi sasa hatuko naye tena. Hapa ndipo kanisani na sisi Global TV tumefika hapa ili kukuonyesha sababu inaelezwa ni madeni, ambapo kanisa hili liko hapa Meriwa jijini Dodoma, ambapo pia nikukumbushe tu kwamba kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Alchelaus Mutalemwa yeye alizungumza siku ya jana tarehe 17 kuwa jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio hili. Hapa ndipo kanisani, hapa nipo madhabahuni, sehemu takatifu kabisa ambapo pia askofu amekuwa akisimama na kuweza kutoa neno la Bwana kwa waumini wa kanisa hili la Methodisti. Kama unavyoona, hiki ni kibao kinachoelekeza, kimeandikwa Tanzania Methodist Church, The World is my Parish, English Service, saa 1:30 asubuhi mpaka saa 2:30 asubuhi. Ibada kuu ni saa 4, ni saa 4 kamili mpaka hii ni saa 10 mpaka saa 12 jioni. Na namba za simu zimewekwa hapa, na hiki kibao kinaelekeza.
Kanisa ama kinatambulisha kanisa hili la Methodist, ambapo kimsingi ni kanisa ambalo alikuwa akihudumu askofu mkuu wa makanisa haya Methodisti, namzungumzia Joseph Bundala ambaye kwa sasa hatupo naye. Nimekueleza kuwa amekutwa amejinyonga kwenye ofisi yake, kwenye choo ambacho kipo ndani ya ofisi yake hapa Merich jijini Dodoma, ndipo kanisa hili lipo, na sababu inaelezwa ni madeni. Na kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma amesema jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi kuthibitisha kutokea ama chanzo cha kifo hicho. Asante kwa kuchagua Global TV. Safari ya Ihumwa inaendelea kwenda kwenye familia yake anapoishi, kwa sababu hapa tunaweza kusema ni ofisi. Sasa tunaenda kwenye familia yake anakoishi. Niko na ndugu yangu, hii safari ni ndefu, nasikia ni mbali kidogo, kilomita nyingi. Sawa. Ni kilomita 12 tumetembea kwa usafiri wa bodaboda kutokea Meriwa, ambapo kimsingi ndipo sehemu ambapo inaelezwa alijinyonga askofu mkuu wa makanisa Methodisti Tanzania, namzungumzia Joseph Bundala. Kutokea pale mpaka hapa Ihumwa, pembezoni kidogo ya jiji la Dodoma, hapa takriban kilomita 12 tumefika nyumbani kwa marehemu na tupo hapa. Sasa tutazungumza na wadau mbalimbali, tutazungumza na wanafamilia kuhusiana na msiba huu. Nikumbushe tu kwamba inaelezwa amekutwa amejinyonga kwenye choo kilichopo ndani ya ofisi yake pale Meriwa katika kanisa la Methodisti, ambapo kimsingi inaelezwa amejinyonga na waya wa simu. Sasa ni waya gani? Ni USB ama chaji? Basi maelezo yataendelea kutolewa zaidi. Hivyo tutazungumza na familia hapa, lakini nimemwona makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bara Tundu Lissu na muuguzi aliyempokea kwa mara ya kwanza wakati alipopigwa risasi, aliyempokea kwa mara ya kwanza, na yeye pia tutamsikia hapa, atazungumza ilikuwaje, na pengine ndio sababu ya kumfanya Tundu Lissu kufika hapa. Mimi naitwa Richard Ngaila, nipo na Hashim Roy. Hii ni Global TV, twende pamoja.
Sisi ni wanafamilia wa familia hii ya Askofu Bundala, lakini pia tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana hili jambo kwa sababu limetustusha sana mioyo yetu na hatukutegemea kitu kama hicho, kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana. Sisi kama familia kuna watu wanasoma na nini, lakini of course hata kiroho tulikuwa tunamtegemea kama baba askofu, lakini nyumbani alikuwa kama baba wa familia. Lakini tunaweza kusema yote ya yote tunashukuru Mungu amemchukua, lakini Mungu ndo alitupa.
Alikuwa ni baba wa namna gani kwenye familia yenu?
Alikuwa ni baba mwenye upendo sana na kila mtu. Yani ni mcheshi, sio kama kwa sababu ni askofu anaweza akawa anajitenga, hapana. Alikuwa ni baba mwema sana kwetu. Kwa hiyo niseme tumepata pigo. Ni pigo ambalo
Pengine labda alikuwa anasumbuliwa pia na maradhi labda kabla ya kwenda kwenye sababu ambayo inaelezwa alijinyonga.
Hapana, au hakuwa anasumbuliwa na maradhi yoyote.
Nafikiri nawe pia umeona kinachoelezwa kwamba alijinyonga kwa kutumia waya wa simu. Umekuta amejinyonga kupitia waya wa simu. Hiyo taarifa na nyinyi mmekiri kuthibitisha taarifa hiyo?
Lakini sisi kama familia taarifa hiyo ilifika vyombo vya usalama, lakini kabla ya kulithibitisha hilo vyombo vya usalama vilishasema kuhusu hiyo taarifa.
Ndio.
Lakini sisi kama familia nadhani tamko zima litatamkwa kesho au kuanzia saa 11, kwa sababu bado kuna kikao kingine cha kifamilia tunakikaa, tutatoa na sisi la familia, neno lolote la familia.
Sawa. Sawa. Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Pole sana pia.
Asante bwana.
Asante. Mimi kama mkuu wa familia ningependa sasa kutoa taarifa rasmi ya familia kuhusu kifo cha mdogo wangu Askofu Joseph Michael Bundala. Kwa hiyo ningependa sasa kumkaribisha mtoa taarifa. Karibu sana.
Kama msemaji wa familia napenda kutoa tamko Juu ya tukio zima la aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Methodist Church, Askofu Joseph Michael Bundala. Familia kama familia tulipokea taarifa kwa mshtuko mkubwa ya ndugu yetu Askofu Joseph Bundala, na sisi kama familia tuna wasiwasi na kifo cha ndugu yetu kutokana na mazingira ambayo tulikwenda kuyakuta kwenye eneo la tukio. Hivyo tunaiomba serikali, maana tunajua serikali ina mkono mrefu, iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili. Sisi ndugu tunaamini ndugu yetu, kama familia tunatoa tamko hili na ifahamike hivyo kwa vyombo vyote vya habari na kwa Tanzania nzima iweze kufahamu jambo hili, maana mitandao ya kijamii kwa maana ya social media imefika mahala ikitoa taarifa za kwamba ndugu yetu Askofu Joseph Bundala alikutwa akiwa amejinyonga, kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kulifanyia uchunguzi jambo hili ili kuweza kubaini chanzo na sababu kubwa, kwa sababu alikuwa akipokea vitisho kupitia simu zake. Kwa hiyo tuna mashaka juu ya tukio zima la kuondoka kwa mpendwa wetu kukutwa katika mazingira yale. Lakini pia baada ya uchunguzi kukamilika, tunatarajia ibada ya kumsindikiza au kumzika ndugu yetu Askofu Joseph Michael Bundala na aliyekuwa askofu mkuu wa kanisa la Methodist Church. Tunatarajia maziko yawe siku ya Jumatatu, kwa maana badala ya kesho Jumapili. Kwa hiyo hili ndilo tamko la familia kwa ufupi, naomba niishie hapo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Veronica Alexander. Kiukweli nimepokea kama dada wa karibu sana na marehemu. Yaani siri zake ni zangu na zangu ni zake. Familia inanifahamu. Siku ya tarehe 16 mchana alinipigia simu akiwa anasema kwamba amepokea simu ya vitisho, na alinitumia message akisema, dada, naona akili yangu imefika mwisho, simu zinanitisha. Nilimwambia naomba ujipe moyo. Lakini baada ya kufika saa 10 nilianza kumtafuta, sikuweza kumpata tena. Ndipo nilipoanza kupata wasiwasi. Ilipofika saa 2 tunapata taarifa ya msiba wake, ndipo tulipoitana ndugu, tukaongozana na sehemu ya tukio. Baada ya kwenda pale, mazingira tuliyoyakuta kiukweli, hata wewe ndugu mtangazaji ungekuwepo, usingeamini kama yule ndugu amejinyonga. Kwa hiyo ninaungana na mwanafamilia aliyetoa hili tamko. Tunaomba serikali itusaidie kufuatilia hili swala kwa ukaribu zaidi, kwa sababu ushahidi upo mpaka kwenye simu. Unapokuja kutuambia wanafamilia kwamba eti amejinyonga, alikuwa anadaiwa, serikali yenyewe ina madeni. Hata mimi hapa nipo na madeni, lakini vile vitisho hatuelewi vilitoka wapi. Hivyo basi tunaomba mkono wa serikali ni mrefu, polisi tusaidie ndugu yetu tunachoamini hajajinyonga kama wanafamilia. Asante sana.
Hawa bado tunaendelea kuzungumza na ndugu hapa msibani Ihumwa, ambapo tuendelee kuzungumza. Inaelezwa kwamba askofu alijinyonga na nimeona taarifa inasema kwamba alitumia waya wa simu kujinyonga, lakini sababu za yeye kufanya maamuzi hayo inaelezwa ni mikopo, kwa maana ya kukopa. Pengine hilo ulilisikia na unalizungumziaje hilo? Karibu.
Asante. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Grace Onachigongolo. Nasikitishwa sana na natoa pole ya dhati kabisa kwa familia iliyopatwa na msiba huu. Kwanza kabisa alikuwa kiongozi wa dini, askofu. Kwa hiyo nitoe pole kwa makanisa na waumini wote waliofikwa na msiba huu. Binafsi mimi ni mjumbe wa Kero Yako Wajibu Wangu, na tumefika hapa kwa kumwakilisha pia kiongozi wetu, rais wetu wa mkoa, Mheshimiwa Rosemary Sachs Senyamule. Na sisi kama ilivyo ada, wajibu wetu ni kuwafikia wananchi. Majukumu ni mengi, lakini wajibu mkubwa wa mheshimiwa wetu ni kusikiliza kero za wananchi walioko ndani ya mkoa wake. Kwa katika pitapita zetu tunalizwa sana na tunasikitika sana kuripoti matukio ya madeni ya unyanyasaji, kwa sababu ninaweza nikalizungumzia katika level ya kusema ni unyanyasaji, kwa sababu Binadamu yoyote anayo majukumu au anayo makubwa ambayo yanaweza kuwa nje ya uwezo wake. Lakini hata vitabu vya dini hakuna mahali panaruhusiwa mtu kuiba. Hata sheria na katiba za nchi yetu hazimruhusu mtu kuiba. Kwa hiyo mtu anapokwenda kukopa, dhamira yake kutoka moyoni ni ya dhati ya kuweza kulipa lile deni. Lakini kuna mawili, kuna kucheleweshwa, kuna kukwama, si umenielewa, katika hali ya mkopo. Kwa hiyo mimi nasikitishwa sana kwa sababu tunaamini yako maadili ya kazi ambayo yanapaswa kufuatwa katika sekta zote za kukopesha. Niwapongeze sana benki kwa sababu ni ngumu wewe kutambua kwamba Grace amekopa benki mpaka pale itakapofikia hatua ya tumeshindwana. Yaani nimeshindwa kurudisha mkopo kwa muda fulani, labda nimeshatoa sababu, wameona hazina mantiki, ndo wanaweza kufanya mnada. Mnada ndipo watu wanaweza kusikia kwamba Grace aliwahi kukopa. Tumepokea message ambayo ili yes.
Kuhusiana na askofu sasa.
Naomba unisomee wewe ndugu mwandishi. Na
Na hii message imetoka kwa nani?
hii message inatoka kwenye shirika la kukopesha. Ukiisoma wamejieleza.
Sawa, nasoma ujumbe ambao ulikuwa ukisambazwa na pengine unaendelea kusambazwa mpaka leo, unaendelea kusambazwa, ambao ujumbe huu unamhusisha askofu marehemu.
Mpaka leo hii tunazo message na za leo. Marehemu.
Nasoma, naanza kusoma.
Sawa.
Habari ndugu na jamaa wa karibu wa mteja Joseph Bundala mwenye namba za simu hizo hapo, amekopa kiasi cha shilingi 136,000 kutoka Cash Mama na anataka kututapeli. Ukiwa kama mtu wake wa karibu, tunaomba umwambie alipe deni lake kabla hatujaanza kuchukua hatua nyingine juu yake. Mwisho wa kusoma ujumbe huu. Hawa Cash Mama wapo?
Asante. Asante ndugu mwandishi. Lai yangu na kilio changu kwako Mheshimiwa Rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwanamke ambaye unajua na unaguswa na shida za wananchi wako. Kilio changu kinaenda kwako Mheshimiwa mkuu wangu wa mkoa Rosemary Staki Senyamule, kwa sababu wewe ndio rais tunayekutegemea hapa katika mkoa wa Dodoma. Na sisi kupitia kampeni ya Kero Yako Wajibu Wangu tumeenda kufufua hisia za watu. Mimi naomba watu kama hawa wachukuliwe hatua, kwa sababu huwezi kupata kibali cha kukopesha bila kufuata procedure. Wanaokopesha mabenki, ziko taasisi za kukopesha, mimi naweza nikawataja watu kama Uhuma. Mimi nishawahi kupeleka hata baadhi ya marafiki zangu pale wanakopa, sijawahi kusikia akatoa siri ya mteja hata siku moja. Lakini tumuongelee marehemu. Sawa, marehemu alikuwa ni kiongozi wa dini. Tukizungumzia askofu, anao wafuasi na watu ambao wanamwamini, wamejenga imani kwake. Kuwa askofu hakumaanishi kutokwama kimaisha au tumaanishi hutokuwa na shida ya kukopa. Unapochukua message kama hii, mimi ni mtu baki. Siwezi kusema mtu baki hivyo, lakini mimi ni mtu baki. Wanachokifanya as long as wana contact ya mtu aliyekopa. Iliwahi kutokea kwa some of my friends. Amekopa yeye, anapigiwa simu mama yake. Sio, unaelewa, lakini kwa mama it's okay kwa sababu anaweza kuwa ndo mdhamini wa karibu. Mama ataficha aibu ya mtoto wake. Lakini unaposambaza ujumbe kama huu wa uchochezi, wa udhalilishaji kwa watu ambao huenda ni waumini, na hii ni tasnia ya dini, unapovunja imani ya mtu unairudishaje? Unapovunja imani ya mtu unairudishaje? Unatumia maneno magumu unaposema anataka kukutapeli. Imani ya wale wote ambao walikuwa wanamwamini huyu kama mtumishi wa Mungu, huoni kama unakuwa umeenda kuwachonganisha nafsi? Umeenda kumdhalilisha. Alafu mimi ninapokopa haina lazima sana wewe kujua kama mimi nimekopa. Jamani, tuna maex zetu humu, kwani tuwafurahishe kwamba tumekwama? Tuna wakwe zetu humu kwenye simu. Tuna wakwe ambao labda utasema ni mama mkwe, mama wa mke wangu au wa mume wangu. Lakini tuna watu ambao tunasikitika kusema kwamba inaweza kuwa ni watu ambao hatutaki wajue mambo yetu. Hata ni watoto zetu. Unakopa kwa siri, wanasambaza ujumbe kama huu kwa watu baki. Jamani, hii serikali naomba itusaidie kuangalia hili.
Huu ujumbe umeanza lini kutembea?
Mimi binafsi tumeupata mpaka leo wametuma. Tunao ushahidi
Na pengine ujumbe ulianza kutembea kabla ya marehemu kuchukua hatua hiyo,
toka akiwa hai, na baadhi ya watu walikuwa wakimpigia wanamwambia, bwana, kuna watu wametupigia kusema unadaiwa.
Ambapo inaelezwa 136,000 kwenye huu ujumbe.
Binafsi yes, lakini wewe unajisikiaje mtu mwingine akijua jambo lako ambalo wewe ulilifanya kwa siri kupitia kifaa kidogo kama simu? Si umeelewa? Ulieleza taarifa zako na bado wanatuma message za kutunga. Si unanielewa kwamba aliwahi kukopa kwa kupitia nyaraka zako. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu kwamba kwa nini hukutaka kuconfirm before hamjampa hiyo pesa? Kwa sababu alikuwa anataka kutumia nyaraka ambazo sio za kwake. Kwa hiyo huu ni upuuzi. Si unaelewa? Naomba nitumie lugha ngumu kwa kusema ni upuuzi. Binafsi sijawahi kukopa kwenye vitu kama hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.